Guys, karibuni sana kwenye channel yetu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe hapo chini, una like na kushare. So guys, anyway, leo basi tunaenda kuonyesha watoto wa Shilole au Shishi Baby, mama mwenye mabiashara yake mjini. Anyway, kwa kuanza kidogo kwa wale watu ambao hamfahamu Shilole ni nani. Shilole huyu ni mwigizaji ambaye amepata jina kubwa kwa uigizaji wake kwenye Bongo Movie, lakini kama itoshi kwa saizi anavaa kofia nyingi. Ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye anajihusisha na kuuza migahawa mbalimbali au restaurant, lakini kama itoshi, lakini pia ni mwimbaji wa muziki. Yes guys, hizo ni baadhi ya sifa chache, lakini pia watu wengi wanamuona kama ni mwanasiasa mtarajiwa. Wengi wanasema kwamba Shilole anaweza akapewa jimbo. Anyway, tusiende zaidi. Sasa basi, lakini kama itoshi sifa zote hizo za Shilole, lakini Shilole pia amefahamika sana kwa skendo zake mbalimbali na maex wake, ikiwemo kama Nuhu Mziwanda, ikiwemo kama Uchebe, lakini kama itoshi juzi juzi tu alikuwa na Lomi 3D na sasa hivi ametambulisha pia ex wake mpya, mpenzi wake mpya, na anasema ndoa ipo jamani. Anyway, so kama nilivyosema kwamba hivyo sivyo vilivyonileta leo. Vilivyonileta leo kikubwa zaidi ni watoto wa Shilole na mengi ambayo nataka niongee kuhusu watoto wao. Twende basi tukaone tukajue mtoto wake wa kwanza ni nani na wa pili ni nani. Lakini kitu cha kwanza, Shilole na watoto wawili ambao wote ni wa kike. Twende basi tukawajue watoto wao, au sio guys? Yes guys, na huyu ndio mtoto wa kwanza wa Shilole. Kama mnavyomuona amefanana sana na Shishi Baby, yani Shishi mtupu. Na huyu mrembo hapa anaitwa Joyce au Joy kwa kifupi, lakini Joy anasoma Ulaya, ni mwanafunzi bado, ila tu kitu ambacho kitu kimoja ni kwamba Shilole hajapenda kushare vitu vingi sana kuhusu watoto wake. Kwa hiyo ni vigumu kujua kama anasoma wapi, anasoma level gani sasa hivi, kwa sababu Shilole hapendi kuweka sana mambo ya watoto wake sana Instagram, zaidi tu anaweka juu juu. Na mfano hata birthday ya huyu mtoto wake Joyce aliandika caption ndefu ambayo itaenda kusoma, lakini hakuweka miaka mingapi ametimiza mtoto wake, hawekagi miaka mingapi. Anyway, Shilole aliandika hivi: ni wewe ukanifundisha kuitwa mama, ni wewe ukanifanya nikue hata kama nilipokupata nilikuwa bado binti mdogo sana. Labda nimekosea mengi wakati nakulea kwa sababu sikuwa bado na uzoefu na akili zilikuwa bado za kitoto. Lakini kama kuna kitu nina uhakika nacho ni ninakupenda kuliko hata neno lenyewe kupenda. Binti yangu, fahari ya ujana wangu, kifungua mimba wangu, Joyce wangu, happy birthday mwanangu. Mungu akulinde, elimu yako, maisha bora na kila jema ndilo ninalokupambania kila siku, wewe na mdogo wako Rahma. Sitamani kuona mnapitia maisha magumu kama niliyopitia mimi. Mbio zangu zote ni kwa ajili yenu kwanza, watoto wangu. Uwe binti bora kila siku, umpendeze Mungu na wanadamu. Na kubariki binti yangu, na Mungu akubariki mno. Nikikutazama unavyokuwa haraka na shangaa tu, Mungu hata siamini mimi jamani. E Mungu, niangalizie mwanangu, maana bila wewe sitoboi. Happy birthday dada Joyce. Huyo ndio Joyce, lakini Shilole hajapenda sana kuandika ana miaka mingapi. Ndio Joyce, kama hajaonekana kule vizuri akiwa kwenye photo shooting nyingine, na wimbo wa birthday alikuwa amemwekea, alikuwa ameweka wimbo Harmonize Happy Birthday. Huyo hapo ndio mrembo Joyce, yani ni mama yake mtupu ukimwangalia. She's so beautiful. Huyo ndio Joyce, mtoto wa kwanza ambaye Shilole akihadisiaga alimpata akiwa na umri mdogo sana, ambapo hata huyo mbaba ambaye alizaa naye alilazimishwa, aliolewa naye, alilazimishwa kuolewa naye kwa sababu alikuwa mdogo sana na alikuwa kijijini. Anyway, nyinyi mnaona amefanana na Shilole au mnaonaje? Tuendelee sasa mkamjue mtoto wake wa pili, Shilole. Hello guys, na huyu ndio mtoto wa pili wa Shilole ambaye na yeye pia alipostiwa akiwa kwenye birthday yake, lakini kama nilivyosema Shilole hajapenda sana kutaja miaka ya watoto wake. Lakini sasa kitu cha ajabu ni kwamba huyu ni mrefu kuliko dada yake. Anyway, huyu baba yake anahisi alikuwa ni Muislamu kwa sababu hata jina lake anaitwa Rahma.
Kwa ni jina la Kiislamu. Na Shilole naye alimwandikia ujumbe mrefu sana, aliandika hivi. Alisema, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, siku kama hii miaka kadhaa nyuma alinipa nafasi ya kuwa mama kwa mara nyingine tena na kunizawadia mzaliwa wangu wa pili Rahma. Mwanangu, yani akili zako, busara nyingi ulizonazo, upambanaji kama wa mama yako na namna ulivyo na upendo na heshima kwa watu, nikikuangalia najiona nimebarikiwa mno mimi jamani. Soma mwanangu, mimi napambana kuhakikisha naona ndoto zako zote njema unazoniahidi zinatimia inshallah. Mungu atusimamie. Happy birthday baby girl. Mama anakupenda sana Rahma wangu, una baraka zangu zote na nakuombea kila lililojema liwe nalo. Yes guys, huyu ndio mtoto wa pili wa Shilole.
Sad moment. Naitwa sad moment.
Yes guys. Na hii basi ilikuwa ni video ya watoto wake wakiwa wanawagana.
Cry.
Shilole anawagana na watoto wake na mtoto wake huyu mkubwa ambaye alikuwa anaenda kusoma Ulaya.
Sasa mwanangu.
Yes guys, na yeye akawa anasema ni sad moment.
Sasa unalia nini?
Shilole akiwa na watoto wake wote wawili.
Sasa don't cry. Sasa. Sasa nifanyaje? Basi usomee hapa. Tupeleke unalia. Sasa analia, unalia utafikiri mimi nipo. Eh? Twende sema. Au unalia, don't cry. Najua inaumiza lakini hamna namna mwanangu. Sawa, hatuna tukusindikize. Sawa. Sad moment. Naitwa sad moment. Don't cry. Sasa mwanangu. Haya. Sasa unalia nini? Kwa unaenda kufa? Sasa.
Yes guys, so hao ndio watoto wa Shilole kama mnavyoona wamekuwa kweli kweli na wamekuwa haswa. Ulikuwa una lipi la kucomment? Basi comment hapo chini. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, usio guys.